Na jeshi la polisi mkoa wa Kigoma limefanikiwa kumuua mtuhumiwa wa ujambazi sugu anayedaiwa kuhusika na mtandao wa matukio ya uhalifu katika maeneo mbalimbali ikiwemo wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma, Ngara mkoani Kagera na Mwanza, ikiwa ni pamoja na kukamata silaha moja aina ya SMG, magazini 7 na risasi 275. Mwajabu Hoza anaarifu kutoka Kigoma.
Kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Ferdinand Mtui, amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 4 asubuhi katika kitongoji cha Lugongoni baada ya askari kupata taarifa ya uwepo wa jambazi anayejiandaa kufanya uhalifu katika maeneo ya wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma.
Baada ya mashambulizi haya, askari walijibu mapigo kwa kupiga risasi ambayo risasi moja ilimpata jambazi huyo eneo la mguu wa kulia kwenye kisigino wakati wakijaribu kumkamata.
Alihojiwa na askari ambapo alitoa taarifa ya kuwepo kwa silaha aliyokuwa akiitumia katika matukio mbalimbali ya uhalifu.
Nyuma ya nyumba yake shambani alipokuwa ameichimbia ardhini, askari walianza juhudi za kwanza kufukua na kufanikiwa kupata maski 9, silaha moja aina ya CMG. Pia katika kufuatilia waliweza kugundua kwamba kulikuwa na pingu moja na fungu wake, kulikuwa na laini za Halotel ziko jumla 20 pamoja na mafuta kusafishia silaha.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.